Akawaambia wanafunzi wake, na yule bwana akawajibu waliomuuliza watumwa wake, wakasema, adui ndiye aliyepanda haya, adui ndiye aliyefanya hivi. Kwa hiyo mtu Mungu nikakuleta ili unielewe ya kwamba una nyumba yako, una mume au una mke wako, una watoto wako, una familia yako, una kampuni yako, una miradi yako, una mifugo yako, una mipango mema sana ambayo umepanga na umeiombea, na ukasikia sauti ya Mungu ikisema na wewe vizuri kabisa ya kwamba nitakufanikisha. Mimi Mungu nimekupa uzima wa milele, kisha unao tele. Kwenye kazi yako upo milele, upo uzima tele. Kwenye miradi yako upo utele. Kwenye afya yako nimekupa utele. Kwenye amani ya nyumba yako nimekupa utele. Lakini ghafla unaangalia konde lako, unaangalia nyumba yako, hauoni utele. Unaona mahangaiko, unaona kesi, unaona vurugu, unaona dharau, unaona utumwa, unaona hasara. Unajiuliza imekuwaje hivi?